Nataka nikwambieni, nikisikia mtendaji yoyote wa kijiji amekwenda akapanga bei ya dhulma, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, huyu mwingi wa rehema, mwingi wa karimu, alionipa mimi uhai na atakaonifisha kwa siku anaotaka yeye, nitamfukuza siku hiyo hiyo nikisikia mmefanya jambo kama lile tena. Hutopumua hata dakika moja, nakwambia nitakufukuza saa hiyo hiyo, kwa sababu hicho ndio chanzo cha migogoro ya wakulima na wafugaji. Lakini mtu anavamia, analeta ng'ombe kwa sababu anajua kwamba mtendaji wa kata, mtendaji wa tarafa niko naye mimi. Nikimkamata yule mwenye ng'ombe nampiga faini na ng'ombe zake, alafu nipate taarifa kwamba alishirikiana na mtendaji wa tarafa au mtendaji wa kijiji au mtendaji wa kata, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu namfukuza siku hiyo hiyo. Maana yake wewe utakuwa umekiuka maadili ya mwisho kabisa. Wewe utakuwa ni dhulma, alafu utakuwa ni mwizi, na utakuwa unachangia kwenye umaskini wa wananchi ambao umepewa jukumu la kuwasimamia.
Mafunzo haya ambayo yatawajengea uwezo maafisa tarafa na watendaji wa kata ambao wote ni mashahidi, ni viongozi ambao wanaratibu majukumu mbalimbali ya serikali katika ngazi ya tarafa na pia ngazi ya kata, ambapo ndiko wananchi wetu wanakopatikana na ndio watekelezaji wa majukumu mbalimbali ya maendeleo. Mafunzo haya ambayo sasa tunahitimisha katika mikoa miwili, mkoa wa Morogoro na mkoa wa Tanga, yalianza rasmi tarehe 6 mwezi wa 6 2023 katika mikoa ya Songwe, Njombe pamoja na Katavi na Rukwa.
Lakini pamoja pia niwashukuru TAMISEMI kwa imani yao kwa Chuo cha Utumishi wa Umma kwa kuamini kwamba tunaweza kusaidia uwezeshaji huu na hasa kutushirikisha katika mada mbili, yaani maadili ya utumishi wa umma pamoja na utunzaji wa siri. Lakini pia niwashukuru washiriki kwa kuja kwa wingi kushiriki katika mafunzo haya ambayo nina imani yataleta tija katika utumishi wenu.